Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Na leo tena kujifundisha namna ya kupika kitheri ama githeri. Na kitheri hiki ni kitamu tamu sana. Yaani kila mtu kuna vile anavyotamka, kwa hivyo msijali. Hakikisha umechemsha maharagwe yako na mahindi machanga kama nilivyochemsha yangu, na hakikisha yameiva. Unaweza kuyapika kwa pamoja mpaka yakaiva, ama unaweza kuweka maharagwe mwanzo, yakishaanza kuiva ndo ukaweka na mahindi yako. Inategemea ulivyozoea, na unaweza kuzidisha mahindi ama ukapunguza ama ukazidisha maharagwe, vyovyote vile. Hakikisha yameiva vizuri, yani yaweze kufinyika. Chukua sufuria yako, weka mafuta kiwango unachopenda, usiweke mingi sana. Utaweka kitunguu chako maji ulichokatakata unavyopenda, unaweza kukata aina yoyote ile. Utakipika kitunguu chako kwa muda dakika 2 hivi, hakifai kuwa golden brown, kinafaa tu kiive kidogo. Na baada ya hapo utaendelea na kuweka kitunguu saumu, ama unaweza kuchanganya kitunguu saumu na tangawizi mbichi, lakini kwa leo mimi nimeweka kitunguu saumu peke yake nilichokiponda ponda. Kama huna kinu unaweza tu kugrate, haina shida. Pika kwa dakika 1 alafu weka nyanya zako. Unaweza kutumia nyanya kiwango chochote unazopenda, unaweza kuzidisha ama ukapunguza. Lakini kwa leo mimi nimetumia nyanya tatu peke yake. Utaweka spices, unaweza kuweka curry powder, paprika na pilau masala ama chochote kile ambacho wewe mwenyewe unapenda. But katika kitheri changu mimi siku zote lazima niweke cubes. Nikikosa cubes huwa naweka royco. Na pia kwa leo tutahitaji tomato paste. Kama unapenda, kama haupendi usiweke, yani kipike wewe vile unavyopenda, lakini ukijaribu kwa namna ninayopika mimi, basi utafurahi na utakipenda sana kitheri chako. Bonda bonda tomato zako, hakikisha zimevurunyika vizuri. Weka viazi vyako kama unapenda, kama haupendi usiweke, lakini ukiweka viazi inapendeza zaidi. Na wakati kama huu mimi ndio naweka cubes zangu na pia naweka ile tomato paste yangu. Nachanganya vizuri. Unaweza kuweka carrots, unaweza kuweka chochote kile ambacho wewe mwenyewe unapenda. Baada ya hapo weka githeri chako, unaweza kuweka nusu yake ama unaweza kuweka chote kulingana na wewe mwenyewe unavyopenda. Kama unaona supu yako haitoshi, basi utaongeza maji, na kisha usiongeze maji mengi sana. Kuna watu wanapenda soup soup na kuna watu wanapenda kitheri kikavu. Na baada ya hapo utaweka dania, alafu utafinika, uache itokote kwa muda fulani hivi. Dania hakikisha unaweka mwisho mwisho, yani usiweke pale mwanzo immediately, alafu unaweza kukamulia ndimu ama limau. Na kama haupendi basi usikamulie, unaweza kukamulia wakati unakula, huwa inaleta appetite, yani inaleta ladha nzuri sana. Utawacha githeri chako kitokote mpaka uone viazi vyako vimeiva. Usifanye haraka sana kwa kutaka kutoa ama kuzima moto, na githeri chetu kiko tayari kama mnavyokiona. Unaweza kula na chapati ama kitu chochote kile, lakini hivi hivi pia kinalika na kinakuwa kitamu sana. Ukiongezea na ndimu hapo kando na pilipili mbichi. Tafadhali kama umeipenda hii video na kuomba like. Thank you so much. Bye bye.